Wadau wa mchezo hapa nchini watabashiri michuano ya Sports Extra Ndondo Cup kupitia kampuni ya kubashiri ya Princess Bet ambayo imefungua tawi lake Sinza ili wapenzi wa michezo waweze kujishindia fedha. Wakizungumza wakati wa ufunguzi wa duka hilo, balozi wa Princess Bet Shaffih Dauda pamoja na meneja utawala Princess Bet Faridi Idi wamesema wadau wakishinda fedha hawatakatwa fedha yoyote.
Kuchagua, umeelewa? Michezo iko mingi, lakini wakati mwingine kuna kuwa na limitation ya kufanya wewe wanakubana sehemu moja tu kwamba wewe cheza hapa tu, si ndio? Sisi tunakupa option nyingi, unachagua kwa kadri ambavyo wewe unaweza, si ndio? Kuna zile bet on running, wakati game inaendelea mtu kashakula tatu labda kwa mfano pale pale unaweza ukabeti kwamba matokeo yanaweza kapinduka muda wowote, ukaenda against timu iliyofungwa, una place mzigo wako pale pale, dakika ile ile inasoma muda ule ule, na dakika 90 zimekwisha, unapata mzigo wako pale pale, sio?
Ile tax ikishakatwa hapa chini sinakuja amount iliyobaki. Ile amount iliyobaki pale chini kuna bonus. Bonus ni ile same amount ya tax. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tunakata kodi, alafu ile kodi tunakurudishia kama bonus. Kwa hiyo we are paying tax at the same time, na at the same time ile ile tax tunakupa kama bonus. Kwa hiyo unachukua mzigo wako wote na bado tumepeleka malipo ya kodi. Kwa hiyo sisi tunakupa bonus.
Baada ya uzinduzi wa duka hilo lililopo Sinza Afrika Sana, wadau walibashiri wakatumia nafasi hiyo kuanza kubashiri matokeo ya ligi mbalimbali duniani isipokuwa ligi ya hapa nchini ndio ambayo huwa haibashiri. Tuelekee huko.